Anza, karibu sana Kilimanjaro.
Asante.
Sehemu gani Kilimanjaro ambayo ukifikaga tu siku ya kwanza lazima ufike kwa sababu ni nyumbani?
Moshi, Moshi. Moshi ndo nyumbani.
Ni Moshi kuna sehemu nyingi tofauti tofauti, sehemu nyingi tofauti tofauti za starehe.
Actually nafika Msaranga ndo nyumbani, naenda kutia sign. Alafu kama watu wa kazi wanahitaji sana mjini, nakuja mjini, nafika Kilwanda. Yeah, nikitoka Kilwanda naenda sehemu nyingine, lakini kutoka nyumbani kwetu kutia sign Msaranga, Kiboriloni, Mbokom ndo naenda sehemu nyingine. Yeah.
Bongo Movie wamepata bahati ya kuweza kusapotiwa kazi zao na Swahili Felix zile. Na Wolper sasa hivi tumeona uko una Wolper Stylish na unaona umependeza sana. Najua hii kitu imetokea Wolper Stylish.
Yeah.
Sasa hivi naona Bongo Movie imepata support ya kuweza kufika katika nchi mbalimbali na duniani kwa ujumla. Utaachana masuala ya kudesign na Wolper Stylish ukaijikita kwenye movie kama zamani, au utakuwa unapiga vote kwa pamoja?
Actually kwenye Swahili Felix pia nipo.
Nimekuona sasa labda kuna kutengeneza, wanajua sasa hivi uko kwenye filamu, lakini sasa kuna kutengeneza movie kama zamani, Wolper anakuja na movie zake vile tunavyoona.
Yeah, nafanya series, nafanya movie. Kwa hiyo kiukweli sio kama zamani, lakini sasa hivi tunafanya, tunapambana hivyo hivyo ili tusongeshe.
Sawa sawa. Wolper Stylish, unajua Moshi ndo nyumbani, Kilimanjaro actual home ndo home kabisa, home home yani. Sasa hivi una kampuni yako ya mavazi. Ushawahi kufikiria labda kufungua hata chuo cha ufundi ili siku moja yani hata unatoa watoto huko wanakuja kufanya field kwenye ofisi zako kushona kama?
Unajua kwanza exclusive. Hii itakuwa exclusive kwako.
Ndio.
Mimi namaliza issue ya Miss Kilimanjaro, naanza kuangalia sehemu, like niko na madalali, nimeshaunganishwa na madalali, naangalia kati ya Moshi na Arusha wapi niwepo. Kwa hiyo nahamia Moshi au Arusha.
Sisi
Kwa hiyo narudi nyumbani.
tunatamani sana uje Moshi. Karibu sana.
Kwa hiyo narudi kufanya kazi nyumbani.
Karibu sana, karibu.
Elewa. Yeah, nafanya kazi nyumbani, kwa hiyo kila kitu kitakuwa okay.
Wale warembo ambao mko Kilimanjaro na mnatamani siku moja mfanye kazi na Wolper, labda una ndoto zako za kuja kuwa designer mzuri kama Martin Kadinda, Wolper anarudi nyumbani sasa. Wolper, niliona post yako Juni 11 uliandika kwamba uliandika new project swag only, I see you, Slay Queen my things, sema bana mchaga na pambana kubabeki. Dharau hizi zinaniponza, ningeshakuwaga doni long time kitambo. Kwamba unaamini kama ulikuwa unadharau, yani ungekuwa unadharau ungekuwa doni kitambo.
Yeah, of course, kwa sababu ukishakuwa slay queen, ukishakuwa mzuri, unaona kama maisha ndio umeyamaliza, lakini trust me, hela yako ni muhimu kuliko hela ya kuongwa, hela ya kupewa na sponsor. Kwa hiyo sasa hivi akili zimekuwa zaidi, kwa hiyo ndio maana natamani hata nikikaa na maslay queen, nikikaa na wadogo zangu nawaambia kwamba yo, you have to fight. Hela yako ndo kila kitu. Zile hela za kupewa sio sana. Zile unazichukulia tu kama emergency au kama kitu kimetokea. So
Asante sana Wolper. Wolper, nataka tuambie vitu vitatu vijana wa Kilimanjaro ambao wanakutazama sasa hivi, pengine ana ndoto za kuigiza, ndoto labda za ndoto yake yoyote ile. Vitu gani vitatu avifuate ili aweze kutimiza ndoto yake?
Kilimanjaro, ukiongelea Kilimanjaro kwanza ni Wachaga wenzangu, ni wadogo zangu. Yaani unaongelea kitu kingine. Yaani ni kama ukiwagusa umenigusa mimi, ukiwaumiza umeniumiza mimi. Kwa hiyo sitotaka waanguke, sitotaka Moshi yangu, Kilimanjaro yangu izalilike au itoe maboko. Nitataka vitu vitoke humu, ni vyuma tu. Kwamba kama dada yao kashaharibu au kama dada yao kuna kitu kibaya kafanya, basi mimi dada yao ndo nitawaambia yo dogo, unatakiwa uende huku, upite huku, upite huku, unyooke. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya kuwajenga wadogo zangu na kwa ajili ya kuwaonyesha njia za kupita. So niko tayari na niko vizuri sana kuendelea kuzidi kuwaongoza wadogo zangu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa nafanya sana na wadogo zangu. Yaani vingi mno ambavyo hizo ni tips za bure ambazo watakuwa wazilipia, lakini wao wanazipata bure. So excited.
Asante sana kwa time yako dada, Mungu akubariki sana na kila laheri nakutakia. Karibu Kilimanjaro.
Asante.
Bana, huyu hapo ndo Wolper, mwigizaji maarufu kutokea Bongo Tanzania, na amesema kwamba Wolper kwamba anakuja sasa Kilimanjaro. Sasa hivi anazungumza na madalali, pengine labda anakuja Arusha au anakuja Moshi ambako ndo amezaliwa yeye. Endelea kutazama MoTown TV, mimi naitwa kaka mkubwa Saidi Mbegu la Mbegu 0416. Asante sana Jailan Kilonzo behind the camera. Mimi naitwa kaka mkubwa Saidi Mbegu. Subscribe, like, share link. Usisahau kugusa ile alama notification on, alama ya kengele kwa sababu ya update za kijanja. Mimi naitwa kaka mkubwa.